Habari za saizi, jina langu ni Ken Ali. Leo naenda kuelekeza namna ya kutumia continuity kwenye multimeter. Continuity kama unavyoona kwenye mita yetu inakuwa inawakilishwa na symbol hii hapa. Ya, ukiweka hapa kwenye symbol unamaanisha unapima continuity. Na kama maana ya continuity inamaanisha kama vile mwendelezo. Mwendelezo kama mwendelezo wa kitu chako. Na continuity inapima kupima vitu vingi, ila leo nitaelekeza tu simple tu kwamba unataka kupima waya wako kama waya ni mzima ama mbovu. Mimi huu ni waya wangu huu, nataka nipime. Kwa hiyo continuity hapa kwamba ni sehemu moja moja, ni sehemu moja hapo ambayo inaonyesha kama ni short. Ni short kwenye kama TV yako ina short, hii inaweza kukuonesha kama kifaa chochote kile kina short. Kwa mfano hii continuity ni waya, kwa ni kwamba kama kuna short hii mita yetu italalamika. Umeona? Na tunafahamu short ni kama vile muunganiko wa kitu ambacho ni muunganiko wa kitu wa kifaa chako. Kama ikasema yote imeungana italalamika. Kwa mfano hii nikipima waya wangu hapa, waya wangu nikiupima upande, unapima upande wa mwisho na wa mwisho. Huu ni waya wangu, unapima upande wa mwisho na wa mwisho. Nikipima hapa mita nalalamika na kwa inaandikia 0 0. Na maana hii ni short. Na kama waya itakwambia ni short, na maana huo waya ni mzima. Kwa sababu waya ni umeunganika, ama waya hauna sehemu ambayo imeachana au imekatika au imefanya nini. Hii ni short. Lakini kwa maana nyingine ya waya, kama unapima ni waya tu, basi waya wako unamaanisha ni mzima. Waya mwingine huu hapa nataka nipime. Kwa hiyo isipokuambia ananilia, isipolalamika, ina maana huo waya wako ni mbovu. Kwa mfano nikipima hapa, nikaja nikagusa na huku, umeona kule haimbi wala haiongei wala hailalamiki wala haituoneshi hata 0 0. Ina maana huo waya wetu ni mbovu. Kama waya ni mbovu, basi unatakiwa ubadilishe waya mwingine. Na mfano kabisa hapa nimekuja na mfano kabisa halisi wa waya. Huu ni mfano kabisa halisi wa waya ambao tunafahamu. Sasa unataka kujua kama waya wako ni mzima ama waya ni mbovu. Kwa hiyo unakuja unachukua mita yako, hizi terminal mbili za mita, unaanza unaweka upande mmoja, unagusa upande mmoja, na upande mwingine huu unakopa unachomeka tu. Kwa mfano hapa nimegusa upande wa kule, upande huu unaweza kuchomeka. Kwa hiyo ukichomeka ibidi ilie, isipolia kabisa ujue ni mbovu. Kwa hiyo hapa nimechomeka hapa jalia, nikichomeka hapa imepiga kelele, ina maana waya ni mzima. Kwa hiyo unajaribisha sehemu zote tatu. Kwa sehemu moja isipolia, ina maana waya wako ni mbovu. Kwa mfano nikipima hapa, sehemu hii hapa haijalia, hii sehemu haijalia, ina maana waya wetu ni mbovu. Nikipima hapa ambapo ni huko juu, huku imelia. Lakini hizi sehemu ziko tatu, sehemu moja ndio imetupimia haijalia kabisa, haijalia kabisa, na maana basi waya ni mbovu, waya wetu ni mbovu. Kwa hiyo hapo mtakuwa mmenielewa. Mfano mwingine huu hapa, huu waya wetu hapa, unapima huku, unaenda unadumbukiza sehemu hizi, haijalia. Ukichomeka hapa haijalia, ukichomeka huku haijalia. Kwa hiyo ukichomeka hapa haijalia, ukichomeka huku haijalia, na ukichomeka huku na hapa haijalia. Kwa hiyo ina maana waya ni sehemu zote tatu hazijalia, ina maana ni mbovu. Kwa hiyo itabidi sehemu zote tatu waya ambao ni mzima, waya ambao ni mzima inabidi sehemu zote tatu zilie, zote tatu zilie. Mfano huu hapa waya wangu hapa, naona nikipima hapa, nikipima hapa, naenda kuchomeka, nikichomeka huku naenda kupima, umeona hapa imelia, Imelia na mia upande wa pili huku, chomeke huku upande wa pili huku imelia, upande wa tatu hapa imelia. Kwa hiyo imelia sehemu zote tatu, na maana waya wetu huu ni mzima. Kama kitu chako kina shida, basi itabidi uangalie shida iko sehemu wapi. Kama waya usingelia, basi na maana waya wako ni mbovu, itabidi utafute waya mwingine wa kubadilishia. Leo naishia hapa, asanteni.